Kilichotokea leo ni matumizi mabaya ya sheria, ni matumizi mabaya ya mahakama, ni kuidhalilisha mahakama. Tumeingia mahakamani baada ya kutaja quorum, kwa maana sisi mawakili ambao tunamwakilisha mteja wetu na mawakili ambaye alikuwa anamwakilisha mshtakiwa. Hakimu aliinama akaandika, alipomaliza akasoma uamuzi wake kwamba mkurugenzi wa mashtaka ameleta ombi mahakamani la kuiondoa hii kesi chini ya kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Tunasema hakimu amepotoka, wala maamuzi yake hayastahili kuitwa ni maamuzi ya mahakama. Na kwa maana hiyo umma ufahamu kwamba sisi leo hii tunapeleka rufaa mahakama ya rufaa ya Tanzania, na hata ikibidi mahakama ya rufani ya Tanzania.
Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Disemba 27 mwaka 2023, mahakama ya wilaya ya Babati ilifutilia mbali kesi ya ukatili iliyokuwa ikimkabili mbunge wa Babati mjini Paulina Gekule kuhusiana na tuhuma za unyanyasaji dhidi ya mfanyakazi wake Hashim Ali. Hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Babati Victoria Kimaro alieleza Mwananchi Digital kuwa kesi hiyo ilitajwa siku ya Jumatano Disemba 27, 2023 mbele yake na ameifuta baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuwasilisha taarifa kutokuwa na nia ya kuendelea nayo. Kesi hiyo ilifunguliwa na Hashim kupitia kwa wakili Peter Madeleka chini ya kifungu cha 128 kifungu cha pili na kifungu cha 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa jinai CPA kama inayofanyiwa marekebisho mwaka 2020. Hata hivyo, mkurugenzi wa mashtaka DPP Sylvester Mwakitaru alieleza sababu ya kuifuta kesi ya jinai dhidi ya mbunge wa Babati mjini na hatima ya kesi hiyo kuwa wakati wowote ule ataifungua kama akipata ushahidi wa kutosha. Pia Mwakitaru ametoa msimamo kuwa ofisi yake ndiyo yenye jukumu la kumshtaki Gekule na haijashindwa kutekeleza jukumu hilo mpaka isaidiwe na watu wengine, huku akibainisha kuwa jalada la uchunguzi wa tuhuma dhidi ya mbunge huyo lishawasilishwa ofisini kwake na atalipitia wiki ijayo, ikimaanisha wiki hii. Pia Gekule ambaye pia aliwahi kuwa ni naibu waziri wa katiba na sheria alikuwa akikabiliwa na kesi ya jinai katika mahakama ya wilaya ya Babati mkoani Manyara akituhumiwa kumfanyia ukatili aliyekuwa mfanyakazi wake katika hoteli ya Palais Lakeview Garden ambaye ni Hashim Ali. Sasa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa X, Peter Madeleka aliandika hivi: nimesikia DPP akieleza sababu ya kuiondoa kesi ya Gekule pamoja na mambo mengine. Ameshangaa kuiona nyaraka ya Hashim Ali kwenye mitandao, na mimi namshangaa DPP kwa kutojua kwamba hakuna sheria inayozuia nyaraka kuweka kwenye mitandao ya kijamii. Hayo ndio ambayo alikuwa ameandika Peter Madeleka kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Gekule, DPP pamoja na wakili Madeleka kuhusiana na hili jambo ambalo yeye anaona kama kijana Hashim Ali hatendewi haki hivi. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kwenda kituo cha polisi. Kwa hiyo sheria imempa nafasi ya kupeleka malalamiko yake, complaint, kwa hakimu mwenye uwezo wa kusikiliza shauri hilo. Anapeleka complaint. Huyu mtu akipeleka complaint kwa hakimu, kama complaint yake iko kwa maneno, hakimu anapaswa kuiweka kwenye maandishi. Lakini kama iko kwenye maandishi, hakimu ataipokea na kuiangalia. Akiona kweli kuna uwezekano wa kosa hilo kuwa limefanyika, sheria inamtaka hakimu aandae hati ya mashtaka ambayo ataisaini yeye na yule mlalamikaji, complainant. Kama hawezi kuandaa yeye hati ya mashtaka, sheria inasema atacause hati ya mashtaka iandaliwe. Kwa hiyo yeye anaweza kuelekeza mtu sasa aandae ile hati ya mashtaka, lakini mwisho anatakiwa kuisaini yeye na yule complainant. Hati ya mashtaka ikishaandaliwa, maana yake kesi ya jinai itakuwa imeanzishwa. Sasa kesi ya jinai hii, je, Ni ya jamhuri ambayo DPP anapaswa kuisimamia ama yule complainant anaweza kuisimamia mwenyewe? Sasa jibu hapa liko wazi. Mwenye jukumu la kuendesha mashtaka ni mkurugenzi wa mashtaka ambaye ni mimi. Kwa hata kama mwananchi atapeleka complaint kwa hakimu na hakimu akaona ina mashiko akaelekeza au yeye akaandaa hati ya mashtaka, anayepaswa kuendesha yale mashtaka ni mkurugenzi wa mashtaka, si mtu mwingine yoyote. Sheria imetoa nafasi kwa mtu kwenda kupeleka malalamiko, alafu hakimu atayashughulikia. Na hakimu akiona hayana maana atayatupilia mbali.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.